Diwani wa kata ya Nanyanga, halmashauri ya wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara, Mheshimiwa Abasi Shaibu Namaneha amewashangaza walio wengi baada ya kutoa jumla ya mifuko 1200 ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika vijiji tofauti vya kata yake. Diwani Namaneha ameelekeza msaada huo kwenye sekta ya elimu na sekta ya afya kwa kuwa mahitaji yanayotegemea sekta hizo kwa maeneo mengi ya vijijini ni makubwa. Hivyo amewagusa wanafunzi wanaotembea umbali mrefu kutafuta elimu pamoja na wanawake wanaojifungulia njiani pale wanapotafuta huduma ya afya katika maeneo mbalimbali. Diwani huyo ametembelea kwenye kijiji cha Miule kata ya Nanyanga na kuzungumza na wananchi wa kijiji hicho katika mkutano wa hadhara na baadaye kuwakabidhi mifuko 220 ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa zahanati pamoja na shule ya msingi, huku akichanganua kazi ya mifuko mingine 980. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Kwa majina naitwa Abasi Shaibu Namaneha, diwani wa kata ya Nanyanga. Leo ni siku ambayo nilikuja hapa, niliwaahidi wananchi hao wa Miule kwamba tutaleta saruji hapa mifuko 200 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati. Lakini kama unavyoona ndugu mwandishi, hapa nyuma yako hili ni lori, na tuliahidi na leo nakabidhi saruji mifuko 1200 kwenye kata hii ya Nanyanga kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye kata yetu ya Nanyanga. Kama unavyoona tuko kwenye eneo hili la Miule ambao wananchi ndio hao wanashusha saruji mifuko yao 200 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati, na kama unavyojua Miule ni mji mkubwa ambao una wakazi wengi. Kuna kaya hapa zaidi ya 600 na lakini zahanati hii hamna. Kwa hiyo tunaenda, na kama unavyojua ilani ya Chama cha Mapinduzi, kila kijiji lazima kihakikishe kiwe na zahanati. Lakini baada ya hapa hii saruji itaenda kijiji cha Mnauke ambako nako tunakabidhi saruji na kabidhi saruji mifuko 100 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi. Baada ya hapo gari hizo ambazo zimebeba saruji hizi hapa zitaelekea Nanyanga kwa ajili ya kwenda kukabidhi saruji kwenye shule sekondari Nanyanga ambayo hatuna nyumba ya walimu. Tunakwenda kukabidhi saruji mifuko 300 kwa ajili ya kujenga nyumba za walimu kwenye shule Nanyanga sekondari. Lakini tutakwenda kukabidhi na saruji mifuko 400 kwenye kijiji cha Nanyanga C ambacho nacho shule za Nanyanga zote zimefloat. Shule ya Nanyanga A ina wanafunzi 1400 plus na shule ya Nanyanga B ina wanafunzi 1000 plus. Kwa hiyo tunaenda kuanzisha shule ya msingi mpya kwa nguvu zetu wananchi, na nashukuru ndugu mwandishi kwa sababu tofali tunazo za kuchoma zaidi ya tofali 30,000 na tunazo tofali za saruji 2700. Tunakwenda kukabidhi napo saruji mifuko 400 kwa ajili ya kuanza kwa spidi kubwa ujenzi wetu wa shule mpya ya msingi, na tayari eneo tumekusha lipa fidia tuko nalo. Lakini tunaenda kukabidhi shule ya msingi Nanyanga B saruji mifuko 50 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mwalimu. Lakini tunaenda shule ya msingi Nandola ambako nako tunakabidhi saruji mifuko 50 kwa ajili ya nyongeza ya chumba cha darasa. Shule ilikuwa shikizi, tunaitoa kwa shule shikizi kuwa shule kamili ya msingi. Lakini kama unavyojua hapa, pamoja na sambamba ya kuwapa saruji mifuko 200 kwenye kijiji cha Miule, lakini tumetoa tena saruji mifuko 20 kwenye shule ya msingi Miule ambako vyumba vyake vya madarasa vingi viko hali mbaya. Kwa hiyo tunawakabidhi nao saruji leo mifuko 20, lakini sambamba na hilo pia nimewakabidhi na fedha shilingi 850,000 kwa ajili ya ukarabati wa shule ya msingi ya Miule.
Kwa majina naitwa Yahya Abdalla Njivali, ni mkazi wa kijiji cha Miule. Kulingana na msaada huu au saruji hii iliyoletwa na Mheshimiwa Diwani katika kijiji chetu cha Miule kwa ajili ya ujenzi wa zahanati, nampongeza, kwani viongozi wengi wamepita wa kada mbalimbali hawajafikia hatua hii.
Kwa majina naitwa Mwajabu Musa Namande, ni mwanakijiji wa Miule. Natoa shukrani zangu kwa niaba ya wanawake wote wa Miule kwa kutuletea zahanati diwani wa kata ya Nanyanga na viongozi wake wote wa kata ya Nanyanga. Tulikuwa tunapata shida sana wanawake wa Miule wakishika mimba naenda kujifungulia Nanyanga. Juzi juzi mimi mwanangu amejifungulia njiani, naenda kujifungua kliniki Nanyanga, lakini amejifungulia njiani. Kwa hiyo mpango wa diwani na jopo lake la kata ni mpango mzuri, tunashukuru kutuletea zahanati. Tunajua sasa hivi changamoto nyingi zitapungua kwa wanawake, hususan wale wanaojifungua.
Kwa majina naitwa Said Hamisi Natima, ni mkazi wa kijiji cha Miule. Kutokana na Mheshimiwa Diwani Abasi Namaneha wa kata Nanyanga kutuletea saruji hii, kwanza tunampongeza. Nampongeza kwa sababu amepunguza adha kubwa ya mama zetu, baba zetu na hata sisi vijana kutembea umbali mrefu kutoka kijiji cha Miule kwenda Nanyanga. Hatukuwahi kupokea mifuko ya saruji 200 au mifuko ya saruji 20 kama unakumbuka ndugu mwandishi. Posho yake ya kwanza tangia ameingia madarakani alitoa saruji na kujenga ujenzi wa choo, na mimi mwenyewe shahidi kwa sababu nilishiriki kwenye uchimbaji wa kile choo. Tuko tayari kumuunga mkono kwa sababu ni mtu ambaye utekelezaji wake unaonekana. Kwa muda mwingine kukaa tu unakaa unabisha bwana hajafanya hicho, wakati utekelezaji unaonekana ni ubishi ambao hauna tija.
Naitwa Dickson Christian Liama, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Miule. Mheshimiwa diwani baada ya kuingia madarakani tu katika shule yangu ya msingi Miule ameweza kufanya mambo yafuatayo. Moja, alileta saruji mifuko 10 kusaidia katika ujenzi wa vyoo matundu mawili ya walimu. Lakini baada ya kuangalia changamoto mbalimbali ambazo ziko katika shule yetu ambazo nilimwasilishia ni pamoja na uwepo au uchakavu wa majengo, vumbi madarasani. Aliweza kutusaidia kutupatia mifuko 20 ya saruji kwa ajili ya kutatua changamoto hiyo. Pia tumepokea shilingi 850,000 ambayo itasaidia sasa katika upakaji wa rangi hayo majengo ili kutoa tatizo hilo la vumbi.
Kwa majina naitwa Hassan Mohamed Kadonya, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji Miule. Nikiwepo hapa naona nimeipokea mifuko 220 ambayo diwani alituahidi kutuletea. Mifuko 200 kwa niaba ya kituo cha zahanati na mifuko 20 kwa niaba ya ujenzi wa shule pale. Kwa hiyo nakiri kupokea hiyo mifuko, na hivi ninavyoongea sasa hivi mifuko ndio inateremshwa, tumeipokea. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa diwani kwa mchango wake huo.
Kwa majina naitwa Yahya Salum Mahinyu, ni mwenyekiti CCM kata Nanyanga. Leo tuna furaha kubwa ya kuweza kukabidhi simenti ambaye ni ahadi ya mheshimiwa diwani, yani mwenyekiti wa maendeleo kata Nanyanga aliahidi kukabidhi simenti 1200 ambayo itakuwa yenye mgawanyiko wa maeneo tofauti tofauti kutoka kwenye vijiji vyetu sita iliyozunguka kwenye kata Nanyanga.
Baada ya hapo, Mheshimiwa Namaneha ametembelea kwenye kijiji cha Mnauke ndani ya kata yake ya Nanyanga na kuzungumza na wananchi na kuwapa mifuko ya saruji 100 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi Mnauke, ambapo kukamilika kwa shule hiyo itasaidia kuondoa tatizo la watoto kuacha shule kutokana na kutembea umbali wa kilomita 16 kwenda na kurudi shule ya msingi Miule.
Kuahidi kwamba mimi nitashirikiana na nyie kutekeleza zile changamoto ambazo hapa Mnauke zipo ili tuweze kuzitatua kwa pamoja. Kwa hiyo na leo mimi nafarijika na nashukuru Mungu kwamba tunakuja kutekeleza kuikamilisha hii ahadi. Na nikuombeni ndugu zangu, kwa sababu naamini kijiji hakina fedha. Tuendeleeni kubaki kwenye eneo hili la sokoni, tuisubiri ile lori. Inapokuja naamini saruji watashusha kwenye hili ghala, si ndio mwenyekiti? Ili sisi wananchi tujitokeze kuishusha ile saruji.
Kwa majina naitwa Yusufu Musa Kumpeta, ni mwenyekiti mstaafu wa kijiji cha Mnauke. Shukrani zangu za dhati nampelekea Mheshimiwa Diwani ndugu Abbas Namaneha kwa ushirikiano ambao anatuletea au unaendelea mpaka hivi sasa, takriban kwa kutuletea mifuko 100 saruji. Elimu ni kikwazo kikubwa kwa watoto wetu, kilomita 8 kuenda, kilomita 8 kurudi hadi kijiji cha Miule. Wanachoka kiasi ambacho hata maendeleo ya nyumbani ukimwambia fanya kazi hii ndogo, wao wanashindwa.
Kwa jina naitwa Ashura Mohamed Mgoima, ni mkazi wa kijiji cha Mnauki, kata Nanyanga, wilaya ya Tandahimba. Namshukuru sana Mheshimiwa Diwani Abbas Namaneha. Watoto napata tabu sana hapa kijijini Mnauki kusoma Miule. Hata mimi nina mtoto mdogo. Mwaka huu ilibidi aanze shule lakini imeshindikana kutokana na urefu hapa mpaka Miule. Kwa hiyo shule ikikamilika naamini mwanangu atasoma. Tena atatoka tu hapa, mimi nitamuona yule anaingia shuleni na sasa hivi anatoka.
Kwa majina naitwa Ahmad Saidi Lioka, nipo Mnauke kama katibu msaidizi wa chama cha msingi Mwide ya Mkosi. Nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Diwani kuleta mifuko 100 ya saruji kwenye kijiji hiki. Nimshukuru kwa kauli alizosema wakati wa propaganda na siasa umepita, sasa hivi yuko kwenye utekelezaji. Hakuna binadamu anayopendwa na watu wote. Nadhani mifuko 100 ni mifuko mingi sana. Tutaifanyia kazi kwa uaminifu, kwa uadilifu, kuhakikisha tunajenga shule ili watoto waondokane na umbali wa kutoka Mnauke na kwenda kusoma Miule.
Mtazamaji wa Faida Online TV, kutoka kwenye kata hii ya Nanyanga inayopatikana halmashauri ya wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.